Mtazamaji wa MSJtv, ni wakati wa kuendelea kukujuza na kukufahamisha yale yote ambayo yamechukua nafasi kubwa sana kwa upande wa mikoa yote ya nchi hii ya Tanzania. Lakini hii ni kutoka hapa mkoani Mtwara ambapo taasisi ya kupambana na rushwa, tunazungumzia TAKUKURU mkoa wa Mtwara, imeokoa zaidi ya milioni 25 kwa wakulima wa zao la korosho wa chama cha Mitumbi B AMCOS ambacho kinapatikana pale wilayani Tandahimba. Sasa akizungumza na wakulima wa zao la korosho wilayani humo, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara Enoki Gailo amesema kuwa maafisa ushirika ngazi ya halmashauri, wilaya na mkoa na wadau mbalimbali waanze sasa kusimamia ipasavyo sheria na kanuni ili kuhakikisha ushirika unajengwa katika msingi imara na kuondoa matatizo ya rushwa.
Waliostahili fedha hizo na wengi wameshindwa kukidhi kuhudumia mashamba yao, lakini pia kutatua shida zao za kifamilia, kwani takriban miezi 10 sasa toka walipo kabidhi korosho hizo kwa viongozi hao kwa chama hicho cha msingi, wamekuwa wakiendelea kusubiria malipo bila mafanikio hadi leo hii ndipo tunapokuja kuwakabidhi fedha hizo. Tunapenda kutoa rai kwa viongozi wote wa vyama vya msingi pamoja na yeyote yule aliyejihusisha na vitendo vya wizi na ubadhirifu wa korosho au fedha za wakulima kurejesha mara moja kiasi cha fedha ambacho wamekifanyia ubadhirifu, kwani TAKUKURU mkoa wa Mtwara pamoja na TAKUKURU wilaya Tandahimba na wilaya nyingine zote ambapo katika mkoa wao kuna wilaya nyingine bado pia wanadaiwa, iko imara katika kuwafuatilia wale wote wanaojihusisha na ubadhirifu huu ili waweze kuzirejesha fedha hizo walizofanyia ubadhirifu.
Hii kazi haitaishia hapo, itaendelea kwa vyama vingine vya msingi ambavyo wana ubadhirifu viongozi wao. Hatutaacha. Hili jambo limechukua muda mrefu kidogo, lakini niwashukuru sana, wapongeza wakulima wa Mitondi B. Niwapongeza kwa uvumilivu wenu, kama ulivyosema kamanda wa TAKUKURU mkoa. Mmekuwa vumilivu na mmekuwa sikivu, na wakumbuka kila mara ukija ofisini kwangu naambia tuvumilie jamani. Oh, mbona unachelewa, mbona PCB unachelewa? Tuvumilie, maana kwa kweli subira yavuta heri, na leo tumeona heri leo hapa.
Lakini kwa upande sasa wa wakulima wa AMCOS wa Mitumbi B wameiomba tu serikali kuendelea kupambana na viongozi ambao si waadilifu na wahakikishe wakulima wanaodai fedha iliyobaki kiasi cha milioni 8 kuhakikisha inapatikana kwa wakati. Zaidi ya milioni 25 imeokolewa, lakini pia kuna fedha ambayo wakulima hawa bado wanadai ambayo ni milioni 8.
Muda mrefu sana kudai haki, na ilipofikia siku ya leo, kwa kweli sisi kwa ujumla tunashukuru sana serikali kwa jitihada zilizofanyika mpaka leo tunakabidhiwa fedha hizi kwa wakulima wenyewe wa kuja jasho. Lakini la pili, nishukuru sana serikali ambayo imefanya jitihada za makusudi kutimiza lengo au kilio cha wakulima wa Mitondi B AMCOS.
Lakini mimi binafsi naiomba serikali iendelee kufuatilia pesa iliyobaki milioni 8. Vyombo vyote vilivyohusika kama vinaweza kutaifisha mali zao ili sisi tufanikiwe kuiokoa hii milioni 8. Sije leo tukashangilia hii milioni 8 ikazama, kwa sababu imebaki kwa mapapa.
Na mtazamaji, ni kutoka hapa mkoani Mtwara, nami ni Alice Chilambo wa MSJtv.